Habari za usiku huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, asante kwa kutuchagua sisi kwa sasa na karibu sasa katika HOTMIX habari pamoja na mjadala, tukikuletea taarifa mbalimbali ambazo tumekusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Materu, nitakuletea habari za kitaifa na Belinda Semtande atakuja katika habari za biashara na uchumi. Juma hili atatuletea taarifa za michezo na burudani na Samson Charles atatuendeshea mjadala wa siku hii ya leo. Karibu sasa katika taarifa zetu. Chama cha wamiliki wa magari Tanzania TABOA, chama cha wafanyakazi madereva wa TADU wameitaka mamlaka ya udhibiti usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA kuzingatia mapendekezo yao juu ya rasimu ya maboresho ya kanuni za usafirishaji iliyotolewa na mamlaka hiyo. Lois Joseph ameandaa taarifa inayofafanua zaidi.
Mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa mabasi TABOA Bwana Enea Mruto amesema awali kabla rasimu hiyo haijawasilishwa kwa lugha ya Kiswahili walikishatoa mapendekezo yao, lakini cha ajabu ni kwamba hakuna mabadiliko yoyote yaliyofanywa. Hivyo wanaendelea kushinikiza serikali kupitia SUMATRA juu ya mapendekezo yao ambayo yanalenga kupunguza ajali za barabarani.
Huko nyuma tulikuwa tunatozwa faini 250,000 na SUMATRA mpaka 500,000, lakini ajali hazikupungua. Tukaenda mahakamani zikapunguzwa kwenda shilingi 20,000 na 10,000 na ajali zimeshuka. Kwa hiyo tunaona msingi wa ajali wa kuongeza faini sio msingi wa kupunguza ajali. Lakini swala la siku 14 ni kweli, tulipoenda kwa waziri tulilalamikia hizi kanuni, akawaagiza siku 14 watuletee. Kwa bahati mbaya wakutuletea siku 14, wamechukua karibu mwezi mzima, lakini yale tuliyokubaliana nayo kwa waziri hayakutekelezwa hata moja.
Kwa upande wao, chama cha wafanyakazi madereva kupitia mwenyekiti wao Bwana Shabani Mdemu amesema bado wataendelea kukataa na kupinga mapendekezo yasiyojali maslahi yao, na iwapo yasipozingatiwa wataingia kwenye mgomo.
Tutaona mwisho wa kikao nini, lakini baada ya kikao na sisi tutatoa tamko letu kama vyama vya wafanyakazi. Mikataba ya ajira kwa wafanyakazi imekuwa si sawa. Mfano leo tunakaa kwenye kanuni kama hizi. Kitaalamu ni kwamba lazima mtambue kuna madereva zaidi ya 1000 wako Zambia. Sasa wana zaidi ya miezi 5, hakuna suluhu yote inayopatikana. Na ukiangalia kanuni kama ni kanuni, kwa nini tusiangalie? Kinachouzi zaidi ni kwamba tayari SUMATRA wamekuwa wakifanya vikao vyao nje ya utaratibu, alafu tuandaa kushirikishwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mkutano huo kutoka SUMATRA amewataka wadau wa usafirishaji kutoka mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Mbeya na Mwanza kushiriki kikamilifu katika kutoa maoni yao juu ya rasimu hiyo yenye madhumuni makuu ya kupunguza ajali kwa kutoa mapendekezo ya namna bora ya kutoa leseni za magari ya abiria, leseni ya magari ya mizigo na leseni za pikipiki na bajaji.
Bado kumekuwapo na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa kikwazo kikubwa katika maendeleo na ukuaji wa sekta ya usafiri kwa njia ya barabara. Na hii ni jambo ambalo dhahiri kabisa kwa kila mmoja wetu anajua hilo. Miongoni mwa changamoto hizo ni kwa wamiliki na watumiaji kutoelewa na kwa usahihi sheria, kanuni na masharti ya usafirishaji yaliyowekwa na SUMATRA, na hivyo kufanya kazi ya udhibiti kuwa ngumu kwa vyombo vinavyohusika na utoaji wa huduma za usafiri.
Leo ni siku ya makumbusho duniani na Tanzania imeungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya makumbusho, ambapo Watanzania wameshauriwa kujijengea tabia ya kutembelea makumbusho ya taifa yaliyopo katika mikoa mbalimbali nchini ili kufahamu zaidi kuhusu historia pamoja na kupanua uelewa zaidi wa mambo mbalimbali yanayohusu maisha yao na nchi kwa ujumla. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa makumbusho ya taifa na nyumba ya utamaduni Bwana Achiorus Bufure wakati akiongea na wananchi mbalimbali waliofika katika makumbusho hiyo iliyopo mkabala na chuo cha usimamizi wa fedha IFM, ambapo kuna hifadhi ya kumbukumbu za vifaa mbalimbali vya ofisi alivyotumia muasisi wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Na sisi makumbusho na nyumba ya utamaduni tunaungana na makumbusho zote duniani kuadhimisha siku hii ya makumbusho duniani. Sisi kama makumbusho ya taifa na nyumba ya utamaduni tumeandaa programu mbalimbali, na kama mnavyoona hapo mbele yenu kuna watoto wanajifunza namna ya kuchora na namna ya kutunza vitu vya kimakumbusho vya kihistoria na vya kiutamaduni hasa vya nchi yetu ya Tanzania.
Na pia tumeandaa onyesho dogo kwa ajili ya wanafunzi. Kama unavyoona kuna meza ya Mwalimu Nyerere, hii ndio alikuwa anaitumia ofisini, lakini tumeweka na vitu vifaa.
Na tukigeukia katika elimu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imekiri kuwa haina uratibu wa wanafunzi wa Kitanzania wanaokwenda nchini China kujiendeleza kitaaluma licha ya kuwepo kwa idadi kubwa ya wanafunzi wa Kitanzania wanaohitimu taaluma mbalimbali nchini humo. Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Hayo yamebainika leo jijini Dar es Salaam katika mkutano uliofanywa na ubalozi wa China nchini Tanzania juu ya maonyesho ya vyuo vikuu vya China kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia yanayotarajiwa kufanyika Mei 25 mwaka huu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Afisa elimu kutoka Wizara ya Elimu, James Mchunguzi, amesema serikali ya China imekuwa ikitoa fursa za elimu ya juu kwa wanafunzi 200 kila mwaka na kwamba idadi kamili ya wanafunzi wa Kitanzania wanaosoma nchini China kwa mwaka bila kupitia mfumo wa kiserikali ni zaidi ya 500, lakini hakuna utaratibu wowote wa kuweza kuwaajiri.
Kulikuwa na mfumo ambao mwanafunzi yote akitoka kusoma nje inabidi aripoti Idara Kuu ya Utumishi ili aweze kupangiwa kazi. Lakini huu mfumo huria ambapo serikali haijiingize katika kuajiri moja kwa moja ndio umesababisha, yani mwanafunzi anamaliza anaanza kuhangaika mwenyewe kujitafutia kazi. Lakini upo utaratibu, wanafunzi wanaomaliza lazima waje kuripoti Wizara ya Elimu, lazima wapeleke vyeti vyao Tume ya Vyuo Vikuu ili kuthibitisha uhalali wa hivyo vyeti. Kwa hiyo si kwamba hatuna takwimu, inawezekana kazi ndio hakuna.
Mchunguzi amesema maonyesho hayo ya vyuo vikuu vya China yatahusisha vyuo 8 kutoka nchini humo, taasisi ya elimu ya juu na vyuo vikuu vyote nchini kwa ajili ya kutoa fursa kwa wanafunzi wa Kitanzania kupata ufadhili wa masomo ya elimu ya juu inayotolewa na China kila mwaka.
Na mafunzo ya ufundi kuna wanaomba kupitia Idara Kuu ya Utumishi kwa maana ya watumishi wa serikali pekee. Kwa hiyo tunanufaika na nafasi nyingi sana kwa kweli katika field mbalimbali katika level ya PhD na masters.
Kwa upande wake, afisa utamaduni wa ubalozi wa China nchini Tanzania, Gao Weng, amesema kila mwaka serikali ya China hutoa fedha kiasi cha milioni 20 za China kugharimia ufadhili wa masomo ya elimu ya juu na kwamba vyuo vya China vinatoa elimu bora kwa gharama ndogo ikilinganishwa na nchi zingine duniani.
Mtazamaji, tunaomba radhi kukatika kwa picha mnato hiyo iliyohusu taarifa hiyo. Na katika taarifa nyingine kule mkoani Pwani, ambayo ni taarifa hii ya kusikitisha, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM tawi la Njia Nne katika kijiji cha Muyuyu katika kata ya Mtunda wilayani Kibiti mkoani Pwani, Idi Kirungi ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Oliver Nyeriga anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Kaimu mkuu wa wilaya ya Kibiti Juma Njwayo, ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Rufiji, amethibitisha kutokea kwa mauaji hayo na kwamba marehemu alipigwa risasi akiwa nyumbani kwake wakati akijaribu kukimbia. Bwana Njayo amesema kabla ya kuuawa kwa mwenyekiti huyo, pia wauaji hao walianza kumjeruhi kwa kumpiga risasi tumboni mtoto wa marehemu aliyetajwa kwa jina la Nurdini Isa Kirungi. Mganga wa zamu katika kituo cha afya Ikwiriri, Dr. Rashid Omari, amesema alimpokea Nurdini akiwa na jeraha kubwa tumboni mwake ambalo halikutokeza upande wa pili. Amesema majeruhi huyo alimpatia rufaa kwenda hospitali ya Mkuchwi kutokana na kuvuja kwa damu nyingi katika majeraha yake.
Mtazamaji, wakati unaendelea kutafakari kuhusiana na taarifa hiyo, kule mkoani Arusha, polisi mkoani humo imewashikilia kwa muda meya wa jiji la Arusha na madiwani, viongozi wa dini na waandishi wa habari na wamiliki wa shule baada ya kuwakamata katika shughuli za kutoa rambirambi wa shule ya awali ya msingi ya Lucky Vincent. Miriam Makala anayo taarifa zaidi.
Waandishi waliokumbwa na kadhia hiyo ni Zefania Ubwani Citizen, Philbert Rweyemamu Mwananchi, Alphonse Kusaga Triple A Radio FM, Joseph Ngilisho Sunrise FM Radio, Godfrey Thomas AyoTV, Janet Mushi Mtanzania, Geoffrey Steven Kujitegemea, Idi Uwesu Azam TV, Elihuruma Yohane Tanzania Daima na Husseini Tuta ITV. Tukio hilo lililotokea leo majira ya asubuhi wakati viongozi wa shirikisho la wamiliki na mameneja wa shule na vyuo binafsi TAMOSCO kanda ya kaskazini walipokwenda kutoa rambirambi shule ya awali na msingi ya Lucky Vincent kufuatia ajali ya gari iliyotokea Mei 6 mwaka huu na kuua wanafunzi 32, walimu wawili na dereva. Akizungumza baada ya kuachiwa, mmoja wa waandishi hao Zefania Ubwani amesema meya wa jiji la Arusha Kalisti Lazaro na diwani wa kata ya Olasiti Alex Marti na diwani wa kata ya Murieti Credo Kifukwe ni miongoni mwa viongozi wa kisiasa waliokamatwa katika tukio hilo. Waandishi hao wamesema wakati wakiwa wameanza shughuli hiyo kwa sala ndani ya ukumbi wa shule hiyo, ghafla waliingia polisi na mmoja wao akawaambia wapo chini ya ulinzi kwa madai mkutano huo haukuwa na kibali. Baada ya kukamatwa waliingizwa kwenye magari ya polisi na kupelekwa kituo cha polisi cha mkoa kwa mahojiano. Shirikisho la wamiliki na mameneja wa shule na vyuo binafsi TAMOSCO kanda ya kaskazini walikwenda shuleni hapo kutoa rambirambi kufuatia ajali iliyotokea Mei 6 mwaka huu na kuua wanafunzi 32, walimu wawili na dereva. Akizungumzia tukio hilo, kaimu kamanda wa polisi Yusuf Ilembo amesema polisi walifanya makosa kuwakamata waandishi wa habari. Hata hivyo, alisema waandishi hao walipewa lifti ili kuokoa usalama wao kutoka eneo hilo.
Mtazamaji, unaweza kupata taarifa na undani wa taarifa hizi pia kuhusiana na tamko waliotoa chama cha waandishi wa habari mkoani Arusha kuhusiana na tukio hili kupitia tovuti yetu ya www.eatv.tv. Na sasa twende tukujuze kupitia Je, Wajua?
Je, wajua?
Karibu shilingi bilioni 28 inazodaiwa serikali na mawakala wa pembejeo katika mikoa 8 nchini ni deni linalotokana na udanganyifu.
Je, wajua?
Mtazamaji, na sasa tuungane na Belinda Semtandi katika habari za biashara na uchumi. Belinda.
Asante Elkunda Matero. Mtazamaji, karibu katika habari zetu za biashara na uchumi. Naitwa Belinda Semtandi. Kampuni ya simu nchini Tanzania TTCL imebuni programu ya kuwasaidia vijana kujitambua na kutumia fursa zilizopo katika kuanzisha miradi ya ujasiriamali pamoja na shughuli zitakazowainua kiuchumi. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Basil Mbakile.
Mkuu wa biashara wa TTCL kanda ya Dar es Salaam, Mhandisi Enoch Msasi, amesema hayo leo wakati akizungumzia semina ya vijana kutoka vyuo mbalimbali vya elimu ya juu vilivyopo jijini Dar es Salaam, semina iliyoandaliwa na asasi ya Trust Care Foundation.
TTCL imedhamini semina hii kwa sababu inatoa mchango mkubwa katika kujenga taifa lenye vijana wachapakazi, vijana wenye mitazamo chanya, vijana wenye uwezo wa uthubutu na kupambana na changamoto mbalimbali za maisha. Kupitia huduma zetu za internet, sauti na SMS, TTCL inawahakikishia vijana kuwa inawaunga mkono na mara zote itakuwa mstari wa mbele kufanikisha juhudi zao za kuleta mabadiliko chanya katika jamii yetu.
Mkurugenzi mtendaji wa Trust Care Foundation Bwana Zambet Mbwafu amesema semina hiyo ni muhimu katika kuandaa vijana kumiliki uchumi wa taifa lao, na hapa anataja baadhi ya mada zitakazotolewa katika kongamano hilo.
Mambo mbalimbali yatajadiliwa siku hiyo kwa undani, na mambo hayo ni pamoja na umuhimu wa kujiamini na kujijengea uwezo kwa vijana. Uwezo wa uthubutu ni mada nyingine. Mada ya tatu ni vipaji na jinsi ya kuviendeleza, na mada ya nne maadili na nidhamu katika kazi, na mada ya tano itakuwa ni ubunifu katika kufikia malengo. Mada hizi zinalenga kuwaandaa vijana waliopo na ambao wanatarajia kumaliza elimu yao ya juu hivi karibuni kupata elimu na ujuzi utakaowasaidia wakiwa shule na baada ya kumaliza masomo yao ili waweze kwenda sambamba na mahitaji ya ulimwengu wa kisasa.
Taarifa hiyo ya masuala ya mawasiliano na kufundishana ubunifu inatubakiza na kutupa fursa kuendelea na habari zetu za biashara. Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imetenga takriban shilingi bilioni 3 katika bajeti yake ya maendeleo kwa mwaka ujao wa fedha kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara kadhaa ndani ya kata ya Kunduchi, ikiwemo ile inayokwenda kwenye soko la vyakula la Tegeta Nyuki. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa na Basil Mbakile.
Kata ya Kunduchi Bwana Michael Rio amesema kwa sasa wanasubiri kwa hamu bunge lipitishe fedha hizo ambazo amesema kutolewa kwake kutasaidia shughuli za kiuchumi na kuchochea maendeleo kwa wakazi wa kata ya Kunduchi. Aidha, Diwani Urio amesema miradi kadhaa ya maendeleo inatekelezwa katika eneo lake kwa ufadhili wa manispaa ya Kinondoni na kuwataka wakazi wa Kunduchi kuchangamkia fursa hiyo kwa kushiriki ipasavyo katika shughuli za maendeleo.
Kwenye bajeti ya mwaka 2017 2018 tumebahatika kutenga zaidi ya bilioni 3.3 kwa ajili ya kujenga barabara ile ya Tegeta Nyuki kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo niombe amba naendelea kuomba wabunge wakipitisha bajeti, najua na hiyo itakuwa imepita, na nimwombe waziri husika Mheshimiwa Profesa Mbarawa ambaye pia anahusika, maanake fedha hizi zinatoka katika mfuko wa barabara wa TANROADS ambao unaletwa katika halmashauri. Niombe kwamba ikipita bajeti hii basi aweze kuwapa kipaumbele wakazi wa Kunduchi, lakini si wakazi wa Kunduchi tu, wakazi wa kata mbalimbali ambazo zinaungana na kata hii ya Kunduchi kama kata ya Wazo, kata ya Bunju, wakazi wa Bagamoyo ambao ni wadau wanaotumia hii barabara, na yenyewe imekuwa ni filter ya barabara kubwa ya Bagamoyo Road. Hii itaenda sambamba vile vile, wananchi wafahamu, itaenda sambamba na ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami ya Kilongawima Mtongani ambayo ipo katika mradi wa phase 2 wa DMDP.
Mtazamaji, ni taarifa ya upanuzi wa barabara ambao utaenda pia kwenye masoko na kuinua uchumi kwa watu wa kata ya Kunduchi, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla, na ni ukamilisho wa habari zetu za biashara na uchumi kwa siku hii ya leo. Naitwa Belinda Semtandi na kurudisha kwake Elkunda Materu.
Asante sana Belinda Semtandi kwa habari hizo za biashara na uchumi. Na nitumie busara hii tukwenda mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani. Juma hili atakuja na taarifa mbalimbali ikiwemo na mchezo ambao umefanyika leo wa vijana wa chini ya miaka 17.
Na mtazamaji wa HOTMIX, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi. Tuanze na habari za michezo kitaifa moja kwa moja kule Gabon, ambapo timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys imeibuka na ushindi wa bao 2-1 katika mchezo dhidi ya Angola katika mchezo huo wa kundi B, ambapo mpaka dakika 90 Serengeti imeibuka na ushindi wa bao 2-1, mabao ya Serengeti yakifungwa na Kevin Naftari katika dakika ya 6 na Abduli Suleiman akifunga bao lingine katika dakika ya 70. Kwa ushindi huo Serengeti Boys inaongoza katika kundi B wakiwa na pointi 4 baada ya kucheza michezo miwili, na baadaye kuna mchezo mwingine katika kundi hilo hilo la B ambapo Mali watashuka dhidi ya timu ya taifa ya vijana ya Niger, ambapo timu zote hizo mbili zikiwa na pointi moja moja. Kwa hiyo nipongeze sana kwa Serengeti Boys kwa kuweza kujiwekea matumaini ya kusonga katika hatua ya nusu fainali kama watashinda pia katika mchezo wa mwisho, lakini pia ikitokana na matokeo ya mechi itakayofuata hapo baadaye kati ya Mali pamoja na Niger. Mungu ibariki Tanzania, Mungu bariki Serengeti Boys. Kwingineko, katika kuelekea katika kumaliza michezo ya mwisho ya ligi kuu ya soka Tanzania bara siku ya Jumamosi, bodi ya ligi TPLB imesema itahakikisha inaweka usimamizi wa karibu ili mechi zote zinazochezeshwa kwa kufuata sheria zote 17 za soka. Taarifa zaidi na Spotted Fatma Rashidi.
Afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura amesema michezo yote itachezwa kwa muda mmoja kama ilivyopangwa, ikiwa ni pamoja na ule wa Azam FC dhidi ya Kagera Sugar utakaopigwa uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, huku akiongeza kuwa bado bingwa rasmi hajapatikana mpaka pale mechi za mwisho zitakapochezwa siku ya Jumamosi.
Tunapokwenda kucheza raundi ya mwisho, cha kwanza ambacho tumehakikisha kusema kweli ni kuwa na usimamizi wa karibu ili kuhakikisha kwamba watu wanashindana na matokeo yanapatikana uwanjani kwa kushindana. Kwa hiyo usimamizi wa karibu unaanzia kwa maofisa wenyewe wa mechi, kwa maana ya waamuzi, makamishna, wasimamizi wa vituo, kuhakikisha kila mtu ametekeleza wajibu wake Ili matokeo yapatikane. Lakini nyingine katika kuhakikisha hilo linafanyika, tumeamua kwamba mechi zote za mwisho zitaanza saa 10 kamili jioni, ya maana yake kwa muda mmoja, ili zimalizike kwa muda mmoja. Rasmi hajapatikana bingwa. Mimi nafikiri wao walikuwa wanabashiri au wana predict, wanaangalia matokeo yao na yule ambaye wanafukuzana naye, labda wao wamejiona huko katika nafasi nzuri zaidi, kwa hiyo wameona waanze kushangilia. Lakini bingwa rasmi atajulikana baada ya mechi za raundi ya mwisho ambazo zinachezwa hiyo Jumamosi, kwa sababu mpira una taratibu zake. Sababu leo unaweza ukasherehekea ubingwa, lakini hiyo Jumamosi usipeleke timu uwanjani. Kama ukupeleka timu uwanjani, kwa mujibu wa kanuni, matokeo yako yote yanafutwa. Kwa hiyo hata kama ulikuwa kwenye nafasi ya kuchukua ubingwa, haiwezekani kwamba kanuni sasa zibadilike kwa sababu ziangalie huyo alikuwa na nafasi ya kuchukua. Kwa hiyo tunasema bado mechi hizo za mwisho ndio zitakazoamua nani ni bingwa, na vile vile zitaamua ni timu gani zingine mbili ambazo zitarudi kucheza ligi daraja ya kwanza msimu unaokuja kuungana na JKT Ruvu.
Kwingineko, kocha msaidizi wa Kagera Sugar Ali Jangalo amesema kwamba kikosi chake kipo imara kwa ajili ya kupambana na wapinzani wao Azam FC mwishoni mwa wiki hii ili kuhakikisha kwamba wanabakia katika nafasi ya tatu ndani ya msimamo wa ligi. Taarifa zaidi na Spotted Fatma Rashidi.
Kocha Jangalo amesema wameanza ligi kwa ushindani na wanaamini watamaliza katika nafasi nzuri ili msimu ujao waweze kuwania nafasi za juu zaidi, huku akiwataka waamuzi kuwa makini ili kuweza kuboresha soka la hapa nchini.
Sisi sasa hivi yani tangu tumeanza ligi sasa hivi nafikiria sisi tumekuwa washindani yani. Na ndio maana mpaka hivi leo sasa hivi tuko nafasi ya 4 na tuko tofauti ya pointi 2 na wapinzani wetu tunaicheza nao sasa hivi. Mimi naamini ya kwamba wachezaji wangu wako vizuri na naamini ya kwamba wachezaji wangu sasa hivi kutokana na mechi ambao nilitoka wamecheza vizuri na hata mechi hii kwa sababu ndio tunafunga yani kama shule sasa hivi, maana tunasema huu ndio mchezo wetu wa mwisho na sisi ndio tunafunga shule sasa hivi yani. Lakini sisi malengo yetu sasa hivi tunataka tukazane tuipate nafasi ya tatu yani. Tukipata nafasi ya tatu mwakani tunaweza tukajipanga tena upya, basi na sisi tuwe katika ushindani wa kutafuta ubingwa. Tukitaka mpira uende juu sasa hivi manake waamuzi lazima wawe makini wao kama wao, kwa sababu wao sasa hivi manake yani hiyo ndio ajira yao. Kama wao ajira yao wanatakiwa wao wafanye kazi yani. Unajua wewe tayari ukishakuwa hakimu sasa hivi manake yani wewe usitakiwe upendelee mtu timu yoyote. Na kwanza utakiwe uwe na timu. Pamoja na kuwa wengine wanasema kwamba mimi tangu utotoni sijui mi Simba, mi Yanga, lakini mtu kama wewe sasa hivi ndio hakimu, utakiwe uwe na upande mmoja kuna nini yani. Na wao sasa hivi yani sisi tunaomba wao kama watachezesha mpira kwa haki, ina maana wao ndio watauboresha mpira nchi yetu uzidi kwenda juu yani.
Mtazamaji wa Hotmix, mwisho wa habari za michezo na burudani, lakini pia usikose kusikiliza kipindi cha michezo cha Kipenga kupitia East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 muda mfupi ujao siku huu. Mimi naitwa Jumaidi, ni kurejeshe kwake Elikunda Materu.
Asante Jumaidi kwa habari hizo za michezo na burudani. Na mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi na taarifa hizo zinahitimisha taarifa ambazo tumekukusanyia kwa kutwa nzima ya leo. Kumbuka unaweza kuziperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Inaweza ikawa upo katika safari kubwa sana na unaendelea kusonga na jasho linakutoka, lakini nikwambie tu kwamba na kiu inakuzidi, nikwambie kwamba usinywe jasho, maji yako mbele. Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakie usiku mwema.